Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tuna mada inayosema hivi kwamba anataka tu akufunue ili mfanye tendo tu, ila hakupendi. Sasa inawezekana yameshatokea maisha fulani kwako na unayachukia kwa sababu kila mwanaume anayekutongoza unashangaa yeye anakimbilia tu sex, anakimbilia tu ahitaji tendo, anahitaji tu mfanye mapenzi, lakini ile commitment ya kutaka kufanye mpenzi wake ili muingie kwenye ndoa ndo hamna kabisa. Sasa inawezekana ni vitu ambavyo unakuwa haunotice mapema kwa mwanaume na unakuja kujikuta umeshaingia sehemu ambayo sio sahihi na unaanza kuumia. Sasa leo nataka tuangalie ishara hizi sita. Ukiziona kwa mwanaume yeyote, jua kwamba huyo anachokihitaji ni akufunue, mfanye tendo, alafu atakukimbia. Nini hizo? Tuanze moja kwa moja. Ishara ya kwanza kabisa, unashangaa anatumia maneno ya kukuvuta ili mfanye tendo pale tu kwenye profile picture au muda mwingine kwenye profile dating session. Yaani unashangaa kwamba ni kama ni kwenye status, unashangaa anakuambia labda natafuta msichana mwenye BL, kwamba ni best looking woman, au natafuta mwanamke au rafiki mwenye faida da FWB. Sasa ukishamuona ni mwanaume ameanza kutengeneza mazingira hayo mapema tu kwenye profile yake, jua huyo hata kama mwingie kwenye mahusiano, basi anachokiangalia ni tendo na basi na kukimbia. Lakini kitu cha pili ambacho utaweza kuangalia, unashangaa message zake huonesha ishara za kutaka tendo mapema. Unashangaa anapokutumia tu message mwanzoni, je, inaonyesha kabisa dhahiri shairi huyu anahitaji tendo. Utashangaa anakwambiaje? Anaweza kukwambia, je, unaweza unitumie picha fulani amazing, picha kali ya kimahaba, labda can you send me a sexy, I mean sexy image, au je, umeupenda mwili wangu, umependa six pack zangu, umependa muonekano wangu. Kwa hiyo hii inakutengenezea mazingira ya kuhitaji mtu kimwili, ila sio upendo ule wa dhati. Lakini jambo la tatu au ishara ya tatu ukiweza kuiona ni unashangaa atakuona akijisikia na akihitaji. Mwanaume ambaye hakupendi ila anakutamani ni yule kwamba hatojali kutaka kupata taarifa zako kwanza, hatojali kutaka kujua unapitia nini au umepitia changamoto gani. Yeye anachokihitaji ni nini, anahitaji kwa muda gani, aonane na wewe basi. Mkishamaliza hapo, au kama ni sio issue ya kwake inayomhusu yeye na kuhitaji, basi unashangaa anapotezea. Na ukimpigia simu unashangaa, niko sehemu fulani, niko busy sehemu fulani. Lakini kama ni issue yake tu anakuhitaji, labda muende kufanya tendo, unashangaa anakuwa committed. Lakini kama sio issue hiyo, anakupotezea. Lakini jambo la nne la kuangalia, unashangaa anaangalia muda. Angalia kwenye muda wa kuchumbiana. Unashangaa ni mwanaume umempata, lakini siku hiyo hiyo mmechati leo kuanzia asubuhi, lakini kufika jioni au baada ya muda huo kuchati, yeye ameshaanza kukuingizia ishara za kuhitaji tena. Anakuambia, leo tunaweza tuonane, leo tunaweza tutoke, leo tu. Sasa unaweza ujiulize maswali, hivi mwanaume ameniona leo, amenipenda leo, hatujuajuana vizuri, alafu anahitaji tendo na mimi. Kwa hiyo ni maswala ambayo yatatokea kwa huyo mwanaume ambaye atakuwa anakuhitaji tu kwa ajili ya kufanya tendo basi. Lakini swali la tano au kitu cha tano cha kuangalia, unashangaa atakukimbia tu ukimwambia hautaki. If you say no, then he will depart. Yani unashangaa wewe si umeingia kwenye mahusiano na anakulazimisha kwa namna yoyote mpaka mkutane, aidha mfanye tendo, na anaweza kukwambia, oh, leo tukutane sehemu fulani, na sehemu anazokuambia unakuta ni very secretive, labda guest, labda sehemu ambako hakuna watu, sehemu ambayo ni nyeti ambazo ataweza kufanyia kitu fulani au kuconvince ili uweze kukubali kushiriki tendo la ndoa. Sasa ikitokea ukamwambia hapana, mimi sitaki, unashangaa anaanza kujitoa taratibu, au anaweza kukwambia basi tusijuane, na anaondoka. Na hii inaonyesha kwamba huyu dhahiri shahidi alikuwa anahitaji tu tendo na wewe, wala Kuwa na mapenzi ya dhati. Lakini jambo la sita na la mwisho, unashangaa nakwambia anahitaji tu tendo. Wanaume wa vile huwa wako muda mwingine straight to the point, kwamba anakwambia mimi sio kusema na kuhitaji kwamba tujenge mahusiano au tuoane au tufanye, mimi ninachokihitaji tufanye, tumalizane basi. Na kama ni mwanamke ambaye huna standard ya utajikuta tu mnakubaliana, mnafanya ile casual sex, basi kila mmoja na maisha yake. Kwa hiyo wao huwa muda mwingine wanakuwa wazi. Sasa je, kama ikitokea hali kama hii, ni nini ufanye? Kwa sababu ili uweze kugundua, muda mwingine inahitaji vipimo vya kuweza kutambua na testi fulani lazima uzifanye ili uweze kugundua. Na ili uweze kumpima mwanaume mnapoingia tu kwenye mahusiano hujamjua vizuri, mjaribu kwa swali hili. Je, mwambie, je, nikikupa fimbo ya miujiza uchore kitu chochote unachokihitaji au unachokipenda kwenye maisha yangu, je, ungechora nini? Yaani kama ni mwanaume ambaye anahitaji sana tendo, basi utashangaa ana direct pale pale. Na hapo inawezekana ahisi ni swali fulani la kuleta hisia za kimahaba kwake, lakini kumbe wewe unataka umjaji, umpime kichwa kwamba huyu je, ananipenda kweli au ananitamani? Na hapo utaweza kupata ukweli. Na kama ikitokea sasa yule ni mpenzi wako na yeye yuko addicted, yeye anataka tendo tu na wewe, ni nini ufanye? Sasa kama mwanamke lazima hapo ufanye tathmini. Je, uangalie mimi namhitaji huyu kwa ajili tu ya kuridhisha naye, kwa ajili tu ya kupata starehe za tendo tu, au ni tembane naye basi nimtafuta ambaye yuko serious kwenye relationship ili niweze kudumu naye na tutengeneze mahusiano. Kwa hiyo it's up to you kufanya maamuzi. Je, ubaki naye au umwache uangalie upande mwingine? Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Na kama umependa video hii basi usahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kila kinachoendelea ndani ya channel hii. Asante sana kwa kuangalia. See you on the next lesson.